Wajaluo wajui Kiswahili. Asante sana Spika. Wajackoyah Junior, sura mbaya roho safi. Chama yetu ya bangi, vuta bangi ufikirie mbele. Tunaongea mambo na 2027. Mambo na Raila Amolo Odinga. Nikianzia Mr. Speaker. Raila Amolo Odinga bado ni kijana mdogo sana. Na wale watu wenye walikuwa wanasema Raila Amolo Odinga anaenda kusupport Kalonzo. Sasa kuambia ng'ou, lakini mungoje. Tunaenda kuchange mbinu zetu zote. Hizo mianya zote yenye huyo jamaa atumia kutuibia. Tunaenda kubadilisha kila kitu. Na 2027 asubuhi na mapema, Raila Amolo Odinga State House. Tushajua huyu jamaa anapitia njia gani ya kuiba kura. Kama saa hizi tushajua. Na saa hizi sisi kama Wakenya tuko na uoga. Hatuko sawa. Kama William Samoei Ruto ako kwa kiti, tunaogopa. Hata stima ikipotea, unakimbia kwa M-Pesa, unatoa pesa yako. Stima inaweza potea, ikirudi hivi simu yako, hauna pesa kwa simu. Anaibia kila mtu. Alafu mnakuja mnatuambia eti hiyo ndio serikali mlikuwa mnataka. Sisi watu kama Azimio, mimi kama mtu wa Azimio, sioni gharama ya maisha ikiwa juu. Iko sawa. Tulianza kula ngumu kitambo na tumezoea. Wale watu wanalia ni watu wa Central. Wamezoea kununua sukari kilo moja 55 bob. Sasa mnanunua pesa ngapi? 250. Sasa nyinyi ndio mnalia oh, oh, oh. Na nyinyi ndio mlikuwa mnasema si uchawi ni maombi. Sisi watu wa Azimio tuko sawa. Tunakula uchawi yetu na tunashiba tunalala. Kwani mnakula maombi mnaanza kulia? Mimi kama mtu wa Azimio naona gharama ya maisha ikiwa sawa. Na mimi nashangaa na Nairobi. Huku Nairobi ndio mnasema ni capital city. Na ndio watu ni maskini zaidi. Ukienda hapo town, machokora wako hapo karibu milioni 2 wamelala hapo. Na Ruto ako tu hapo 2 kilometers away from them. Ndio wanalala njaa. Alafu mnakuja mnatuambia serikali ni hustler. Nairobi ndio capital city na ndio unaibiwa ni kama uko ushago. Saizi hata mwizi akiiba kitu hawezi pelekwa mahali. Juu mwenye kwa kitu mwenyewe ni mwizi. Hakuna siku mwizi anaweza chukua mwizi mwingine aenda mfunge.
1 minute.
Mambo na huyu jamaa anasema etio gharama ya maisha si imefanya nini? Mimi venye naona tunataka ikuwe hivi. William Samoei Ruto, nakuomba mimi kama Wajackoyah Junior nakuomba pandisha bei ya kila kitu. Ruto juzi alisema eti anashangaa mnalia gharama ya maisha iko juu na kibiti bado mnanunua 5 bob. William Samoei Ruto, weka kibiti kuwe 500. Ukiwa na ngiri kibiriti 2. Ikuwe hivyo. Hakuna haja uamke asubuhi upate kibiriti ni 100. Ulale 2 weeks upate tena ipanda 100. Nataka kuambia William Samoei Ruto, kuliko kupandisha hizi vitu pole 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 pole, pandisha once. Tujue kabisa kibiriti moja 1000 na ikuwa hivyo mpaka 2027.
One second. Wajackoyah, one second.
Hakuna haja chini ukiweka kila kitu huyu jamaa anakaa mwanamke anaitwa Kindiki. Juzi anatuambia ati saa hizi ukioa uko na dem kama isei na una certificate eti unalipa 2500. Nataka kuambia wanawake wenye mko hapa, ng'ou. Hiyo pesa tutoi. Kama unanitaka unafuata masharti yangu. Ukinitaka mimi Wajackoyah, fuata masharti. Kuja kwangu saa 5 usiku.
Time out, Mr. Wajackoyah.
Kuja kwangu saa 5 na 55 usiku kama wamelala. Ikifika 5 toka enda. Mchana niko single, usiku niko na bibi. Na hiyo ndio tutakuwa tunakaa. Mimi kama Wajackoyah najiuliza ni rent nitalipa ama ni bibi. Na Ruto ukiendelea hivyo na huyo Kindiki wako, nyama vile iko, tao iko, tutaenda huko. Iko hapa. Sasa Ruto uchague.
150, 150.
Ruto wewe ndio utachagua. Ruto chagua. Kama Ruto hutabadilisha hizi vitu zako, naambia Kindiki.
Aende aseme. Sisi wenyewe utakuwa unakaa na mademu ama uchukue waoe. Kuja kwangu saa 5, saa 11 enda kwako.
Malizia.
Mchana niko single, usiku niko na bibi. Na mimi naambia mfanyikazi wote wa serikali, usikuje kwangu si ukubisha. Mwenye anaruhusiwa kubisha kwangu usiku
Ila mwenye umeita. Asante sana Mr.
ni mwenye nimemwambia kuja, hata si landlord. Asanteni sana.